Alafu vile vile ukiacha hivyo, kijora wanalazimishwa watu wote wavae ile sare. Wengine hawana uwezo, wengine wanazini kupata ile sare, wengine wanakwenda kugombana na waume zao, wanaachwa. Sasa mimi nitafahamisha sare iliyokuwa nzuri kabisa, wala haina gharama, sare ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mwanamke mwambie aje na buibui lake, basi imetosha. Hakuna haja ya kulazimishana na kuwekeana katika kutiana katika tabu. Sasa hivi majumba ya wanaume yamekuwa na dhiki kweli kweli. Katika huu utafiti nilofanya, nilikuwa natazama pia habari ya ndoa kuvunjika. Nikakuta hiyo bwana, mimi mwanamke bwana ananidai leo, kanidai kijora, kesho kanidai hivi, kesho kanidai sare hii, kesho kanidai, siku moja nikamwachilia mbali. Kwa hivyo ndoa zina, tuache ya masuala ya kuiga Ulaya, tuache. Na mwanamke ekeshakuwa harusini pale kashapambwa tayari, kapambwa, anatoka nje sasa. Ili niliwahi kugombana pale pamoja shughuli moja, kaonekana mtu wa ajabu sana, kashapambwa ndani, sawa, anatolewa nje avishwe buibui. Ili vipi asionekane yale mapambo yake. Na pale anaweza kuchukuliwa na wanawake wenzake, anaweza kuchukuliwa na yule mumewe, lakini asitoke biharusi akawa amepambwa. Na masuala ya kucheza ngoma ni haramu, tena ni haramu iliyokuwa kubwa. Kwa hivyo wanawake wasikae pale, maana siku ya harusi mtu ndo anachukua maiki anaimba na mwanamume anaimba anakaa pale, manake ndo tunafuata Ulaya. Hii vile vile ni jambo ambalo ni la haramu, na wanawake ile kukaa wakacheza na wanaume. Na alhamdulillah tushukuru serikali, manake mara nyingi watu wa serikali wanasema kwamba watu wa dini tukifanya jambo zuri hawatungi mkono.
Naam.
Hii hatua yao ya kuziwia wanawake kukata viuno kwenye magari, manake anatakiwa mtu alikuwa Mwenyezi Mungu kamjaalia, manake kibuno chake kuliko hii meza, halafu anakaa buno lake analitoa nje na nani.
Mm.
Kwa hivyo dereva sasa manake anashindwa kucontrol basi, na huku anataka atizame mambo, na huku kuna gari nyingine, na sasa hivi ndo tunajenga barabara, alimradi tafrani manake.
Mm.
Na nafikiri mkuu wa mkoa mmoja, sijui wa mkuu wa wilaya yule, alikwenda kaiziwia yeye mwenyewe ile gari, na akasema kwamba magari yote itakayokuwa inafanya mambo haya atanyimwa leseni. Na mimi nashauri zinyimwe hasa leseni, mtu kwa muda mwaka mzima asiendeshe gari, kwa sababu anasababisha hatari. Na hao wanawake jamani, mmekuwa ni wanawake msio haya kiasi gani? Kiasi ya kwamba wewe unakata mabuno kwenye gari na unatoa buno lako wakuone watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana aina mbili ya madhambi. Madhambi umefanya tu siri siri, hii anaweza atakakuita akakusamehe basi, lakini madhambi ya dhahiri kama haya yanayofanywa ya wanawake kukaa wakakata mauno kwenye magari, wakafanya fisadi, wakafanya fusku ya kupita kiwango hadharani, haya yana athari ya kwanza, yanaweza kuzuia mvua kwa sababu ni madhambi ya halaiki yasipokatazwa. Yanaweza yakaleta gharka ya maji au upepo, yanaweza kusababisha vile vile matetemeko ya ardhi. Lakini vile vile wale watu ambao watakuwa katika ile nchi wasipokataza wataadhibiwa wote, aidha kwa maradhi au kwa jambo lolote tu au kwa ugomvi. Mwenyezi Mungu atunusuru, unaweza kutokezea nchi ikaja ikaipiga ikawa vita ikawa tabu. Kwa hivyo mimi naipongeza sana serikali kwa juhudi yake hii ya kukataza maovu ya hadharani, yale ya wanawake kukata mabuno katika magari. Na Mufti alhamdulillah ameeleza sana sana, lakini Mufti bwana tatizo lake hana meno. Sio meno haya, meno ya kisheria manake, kwa sababu yeye anakataza, lakini ile kuja kumkamata mtu na nini.
Naam, naam, naam. Naam, naam. Utekelezaji. Mm.
Kwa hivyo Uislamu umeruhusu mavazi, umeruhusu mapambo, na ukaweka taratibu, ukaweka heshima kwamba mavazi haya avae mtu kwa taratibu, na mapambo yawe nyumbani kwa waume na asioneshwe nje.
Mm.
Na kama mtu hodari sana wa kucheza ngoma na kukata kibuno chake akanengua, aende kwa mumewe, afunge mlango, zima na taa, fanya lolote wewe. Hata kama utachukua chandarua kile utashona wewe, utachukua chandarua ndo nguo yako, potelea mbali, uko wewe na mumeo. Tuimarishe zaidi dini yetu na tuimarishe mila zetu, sababu mila zetu hizi ni kiigizo. Niseme siku moja nilikutana na balozi mdogo wa Uingereza nchini Tanzania, alikuja kutembea, tukawa tunazungumza tukazungumza mambo mengi.
Naam.
Akaniambia, sikiliza, nyinyi Waislamu muna jambo ambalo watu wote hawana. Nyinyi ni matajiri katika hizi mila zenu. Anaambia Uingereza gari ikipata ajali ataanguka mtu atakufa, kama hawajaja watu wa nini, watu wanaoshughulikia yale masuala. Kila mtu anafanya nini?
Ya kwake.
Anakwenda kwake. Lakini hapa gari haiwahi kuanguka, kashachukuliwa, kashafanya kwa jinsi ile mila ilivyokuwa na mahaba na mapenzi. Kwa hivyo haya lazima yadumishwe, haya lazima yadumishwe. Na sasa hivi kwa kweli Sheikh, kama ulivyosema, kuna tofauti kubwa katika shughuli hizi zinazofanywa sasa hivi na shughuli za zamani. Na kwa kweli tatizo kubwa ni kwamba wale wanaume hawajachukua nafasi yao, wawakataze wanawake kufanya ufusku, kudhihirisha mapambo, kukaa pale, manake wakafanya mambo ya ajabu. Na hii katika nani wanawake hao wanaofanya nani, siku hizi pia wanajitia maji, nasikia anajitia maji ili ile nguo yake ibanane ile na mwili. Sasa kule Tanga zaidi ya kujitia maji, wanavua saa ile nguo mbele za watu wanapocheza ile ngoma na kwa shalewa, alafu wanaivua saa, wanabakisha hicho kiguo cha ndani. Kwa hivyo tusipokuwa na tahadhari katika masuala haya, tutaingia katika pahala palipokuwa pabaya.
Umezungumzia jambo la vijora kupita katika magari, lakini kuna kitu kinachoitwa beni ambalo watu wanatoka mitaa wanakata mitaa na mambo ndio hayo hayo pia.
Hii ndio itakuwa haramu zaidi kwa sababu ya kwamba wanacheza mbele za watu. Kwanza sheria za Zanzibar sijui zinahitaji kufanyiwa mabadiliko kidogo, kwa sababu watu wakicheza ngoma hapo mbele za watu, ina maana wale watoto wadogo wale wanaona utu uzima, na watoto wadogo katika mambo ambayo tunaita abuse ni kuoneshwa utu uzima kabla muda wao haujafika.
Naam. Fika.
Na mtafiti mmoja nilimtizama, yeye ni Mkristo, anazungumzia kuhusu marusha roho na mabeni. Anasema hapa pahala Wazanzibari wameshindwa kuweza kuchukua mila zao, kwa sababu watoto wadogo wanakwenda wanatizama yale mambo, wanapata ule utu uzima kabla muda wao haujafika.
Fika.
Na huu upotezaji wa watoto, tunasema kwamba watoto wanabakwa, wanafanya nini, inatokana na mazingira kama haya. Mtoto si rahisi tu kuja kumbaka moja kwa moja, lakini ikiwa amekuwa exposed na mazingira kama haya, kutizama mambo ya uchi, wa kutizama na nini na hii, kwa hivyo na yeye sasa anapenda, anakuja baadaye tena ndio inakuja inaharibika moja kwa moja. Alafu sifikiri kama kuna nchi yoyote inaruhusu magoma kupita njiani yakawa yanapita hapo mpaka watu wa baraza la nani, baraza la sanaa wanahitaji nani kubwa sana, wale sifa kubwa. Tunawashukuru kwamba kule kwenye mabaa siku hizi hakuruhusiwi kupiga ngoma moja kwa moja, kwa sababu ukipiga ngoma kule zikisikikana na watu, sheria za kimataifa hiyo haifai. Hata uko Ulaya wale miziki inapigwa katika nani za miziki mle, alafu kuna vitu ambavyo vinaziba sauti.
Soundproof.
Naona. Lakini hapa rusha roho litapigwa hapa mtaa mzima huu, watu wanaoswali, watoto wadogo, wagonjwa wanasikia sauti, alafu na mabeni yanapita tu tu tu, alafu wanafuata watoto wadogo. Na hili pia baraza la sanaa, ekeni taratibu. Beni kama inapigwa ipigwe pahala pamoja tu, sio kwenda iende iende huku ende huku tena chukua tu wanaoibiwa watoto wadogo. Tuwahifadhi, maana tunasema kwamba tuwahifadhi watoto wadogo na mambo ya utu uzima, lakini pia hapa tuna wa expose watoto wetu na mambo ambayo hayana taratibu.
No.
Mwisho tena kizazi kitakuwa kibaya.
Naam. Naam. Maalim, siku hizi subhanallah, mambo wanasema hayanogi kwenye harusi mpaka wapatikane wale ambao wanaitwa sio riziki, yaani vijana wale mabaradhuli.
Ndio. Ndio.
Tena utakuta kwenye shughuli mbalimbali kuna mvutano, lazima wawepo wale ndio wanaonogesha shughuli wale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanachukuliwa vijana wale mabaradhuli wawili watatu, wao ndio wanakuwa wanaongoza ile shughuli pale ya uimbaji, ya uchezaji. Tena watu wanajisikia raha, tumefikia hali hiyo.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika adhabu aliotoa kali sana sana ni kwa wanaume ambao wanaingiliana na wanaume wenzao. Na ikitokezea suala hili la wanaume kuingiliana na wanaume wenzao, mpaka ile ardhi inanajisika. Ndio maana pale pahala pabidi paoshwe, na kuoshwa kwake ni kwa moto. Kwa hivyo itabidi pale pahala pafanyeje? Paangamizwe. Sasa niliwahi kwenda katika shughuli moja mimi.
Naam.
Wewe unasema wawili watatu, lakini kuna ngoma yao maalum Wanakuja pale wanacheza, sijui kuna jina wanaita wanaume waliokuwa baradhuli wanakaa pale wanacheza ngoma, au wao wanakuwa ndo makungwi sasa, wale biharusi. Maana kwa biharusi kuna mambo mawili siku hizo, wanachukua makungwi wale wanaume ambao wahuni kupita kiwango, wale wanawake naona wanaitwa makungwi, wanatukana kupita kiwango.
Naam.
Ukungwi unaruhusiwa, lakini matusi hayatakiwi. Hata usiseme kwamba mimi namfundisha mtu alafu tena na wewe ukakaa pale ndo mfundishe kwa taratibu. Lakini kuwaita watu ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili ni kosa, kwa sababu unawapa wale, unawapa sifa na unawatambua na unawakubali na unawashirikisha katika mambo yao. Unachotakiwa ukiwakuta wale, uwape mawaidha, uwafahamishe, kama hawataki uachane nao. Hiyo ndio sheria ya Kiislamu. Pahala popote ambapo unaona pana maovu unaweza kuyaondoa, yaondoe. Huwezi uchukie. Sasa kama wewe ina maana huchukii maovu yale, ina maana na wewe unapata dhambi, ina maana unayapenda. Kwa hivyo kama unayapenda sasa, basi inakuwa ndo tuna promote ule ubaradhuli wenyewe, kwa sababu ikitokezea jambo lolote tunawaita. Kwa hivyo na wao wanajiona ni sehemu ya jamii badala ya kuwafahamisha na kuwakataza. Kwa hivyo hilo ni jambo kwa kweli halifai. Safari moja nilikuwa na harusi hiyo, nikakuta wale watu, nikamwambia mama, sikiliza, huyu mke tushamuoa sisi, kwa hivyo nataka kuambia wale watu wako waondoe.
Naam.
Asema wale ndio wanataka waje. Nikasema sikiliza, mimi ninasema kwamba wale watu hawatokuja katika harusi. Asema watakuja. Nikamwambia hawaji. Sasa pale nikamwambia sasa sikiliza mama, kama unataka unisababishie mimi nikae jela, basi ufanye masuala haya, maana tutaingiliana maungoni.
Naam.
Wakaja watu wazima pale wakamwambia yule mama, wewe unavyofanya hivyo sivyo, harusi hii umekwenda kuwaita watu hao, umesababisha laana. Wewe unafikiri kama harusi nilivyosema, harusi za siku hizi hakuna malaika anayekuja.
Naam.
Wewe malaika atakuja mbele ya watu kama wale, mbele ya watu wanacheza ngoma, mbele ya watu kama nini? Sasa wanaokuja ni mashetani, na ndio maana ndoa za sasa hivi hazifiki miaka miwili mitatu, zinafanya nini?
Mcheka.
Zinavunjika. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo watu waachane nao, na wale watu waliokuwa katika hali kama ile wawape mawaidha. Wakati mwingine wengine wamefanya kwa makosa na nini, lakini sio kuwaita na kuwatambua specially wakaitwa mashughulini kama wao ndio ambao wanapamba ile harusi.
Shekhe, tuhitimishe, umezungumzia swala la kungwi na ukasema inafaa iwepo atazingatia mazingira, lakini kikweli kama ulivyosema, wakati mwingine makungwi ndio amekuwa sasa chanzo hizo ndoa kuvunjika, kwa sababu namkuta mama yuko pale, anaweza taka mvulia nguo ule bi harusi, akaambia umeniona mimi, kiwembe kishafanya kazi. Yani mambo ya matusi ya ajabu ajabu.
Ajabu.
Nini hapo ungependa kuishauri jamii juu ya kuchukua, wakiwa na dhana wanachukua taaluma, kumbe wanakwenda kuzivuruga ndoa za watoto wao?
Makungwi wamwogope Mungu kwanza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo ambalo amelikataza ni mtu kutukana. Na kwa sababu kwamba kila neno linahesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu na utawajibishwa nalo. Kwa hivyo haitakiwi utumie matusi kwa kufundisha. Sisi tunafundisha shule biology na nafundishwa mambo hata mimi nimekuwa mwalimu wa dini, ninafundisha ndoa pia.
Naam.
Na ninafundisha vile vile mambo kama hayo maana. Lakini situmii neno la matusi. Au ukawa wewe sasa ndo unafanya mfano wa kuvua nguo, ukachukua nazi sijui, ukachukua sijui chuma sijui, ukafanya hivi, ukaonesha maana ile action inavyokuwa, hiyo pia ni haramu. Na hii sio tu sasa hivi katika ndoa, mpaka katika mitandao ya Facebook kuna wanawake wanafundisha matusi ya nguoni, wanazungumza namna kuingiliana, sijui namna hivi namna hivi, alafu na wao wenyewe wanakaa pale wana act. Unaweza kumkuta mwanamke kakaa pale kajichanua hivi, anasema sasa ukae hivi ufanye hivi. Sasa hii si ustaarabu, si ustaarabu. Inatakiwa makungwi wahakikishe kwanza kungwi na yule nani mwari wake aitwe pembeni peke yao wawili, asiwepo mtu mwingine, kusio kuna picha na chochote, amfahamishe yale mambo ya ndani na kufanya hivi unakuwa hivi. Mama Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, alifundishwa na yeye akafundisha watu, ushafahamu namna ya kukaa na mume, namna ya kufanya mambo ya ndoa vile vile anaweza kafahamishwa, kwa sababu kwenye Uislamu mtu anakuwa hajui yale maswali, kwa hivyo lazima afahamishwe, lakini iwe faragha, wasiwe watu watatu wanne. Tena wengine huenda kukodi makungwi maalum ambao wao ni watukanaji. Tena mara nyingi huwa wanapiga Khamri kidogo, analewa, alafu tena ndo anaanza kutukana na matusi, na hiyo vile vile ni jambo lilokuwa la haram na inabidi tuliache, tukijua pia kwamba Mwenyezi Mungu atatuhesabu. Sasa watu wengi watakofanya masuala hayo watasema sisi hatujui, lakini wataulizwa, je, mlikuwa mkiwasikiliza mashehe wenu? Kwa mfano mlikuwa mnafungua TV za Kiislamu, mbona mawaidha yapo hapa, nyie hamja? Kwa hivyo wewe unayetutizama hapa pia hizi video zitasambaze, utakuwa umetusaidia, kwa sababu kila mtu ambaye akatusaidia katika kheri naye atapata nini?
Fungu lake.
Naye anapata fungu lake ile katika kheri. Kwa hivyo zisambaze kwa watu mbalimbali. Kwa mfano labda mkeo ndo yumo katika masuala kama haya na kumwambia huwezi, basi mchukulie tu hii video alafu mtilie, na hii utakuwa umesaidia katika kupeleka jambo la kheri.
Usikose mwendelezo wa mada hii Jumamosi saa 11 kamili.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.